Nilikuwepo na ye Arnold Maliba, mwenyekiti ama kinara wa chama cha PRP, na pia yupo Kevin Ayodi, mchanganuzi wa masuala ya siasa na mmoja wa nafasi uwaniaji wa nafasi ya ubunge kule Kisumu. Huyo mwenye ameamua mambo mengine tutakuwa tukisikia baadaye. Kunaye ambaye ni Joseph Kagai, ni mmoja wa wana mikakati katika chama cha Jubilee. Karibu sana, na mmekuwepo mkifuatilia shughuli jinsi ambavyo zimekwenda siku hii ya leo. Mmemsikiza Raila Oburu Odinga kunradhi, akiomba nafasi ya wale waombolezaji, na ninajua Maliba alikuwa amelizungumzia hilo, na ningependa kuwapa nafasi kuzungumzia haya wakati ambapo pia tunaangazia yale ambayo yanatarajiwa kesho na jinsi shughuli imekwenda siku hii ya leo. Najua wale wa upinzani awali hawakupata nafasi, na baadaye tumesikia pia wale ambao wamesalia akina Opiyo Wandayi tayari wameshachukua msimamo miongoni mwa mengine. Nitaanzia kwako Kagai, kisha niende kwa Kevin.
Asante sana Liz. Kwanza ni kuchukua nafasi hii kutuma rambirambi zangu za kweli kwa familia ya His Excellency Raila Amolo Odinga. Huyu ni mtu ambaye hakuna mtu alijiandaa kumourn. Nobody was prepared to mourn Raila Odinga. Na amedhihirika wazi kwa sababu kuchanganyikiwa kule kuliopokuwa jana ni kwa sababu hakuna mtu alikuwa anatarajia. Kila mtu alikuwa anamngoja kurudi. Na langu ni kusema tunapoendelea kama Wakenya tuzidi kuwapatia heri familia ya Raila Amolo Odinga. Tukichukua mpaka yale yamezungumzwa leo, tumeona at least kuna mpangilio. Jana nilijiuliza hilo swali nilipoona tear gas kule Kasarani, risasi zikapigwa, kuna watu walifariki. Ilinipatia huzuni sana na ilinikumbusha wakati mmoja tukiwa maandamano na Raila na msafara wote upinzani 2023. Hayo ni mambo yalikuwa ni karibu kila Jumatatu ama Tuesday lazima tungepata haya tear gas. So ilikuwa ni aibu kubwa sana kuona tear gas inapigwa kwa watu ambao wamekuja kuomboleza. Na makosa haikuwa ya wananchi. Makosa ilikuwa kwa sababu ya kamiti kidogo. Najua mambo ni mengi, lakini mpangilio ungekuwa vizuri. Kwa maoni yangu nilifikiri hivi, wakati walijua bunge ni ndogo na watu ni wengi, kabla kutangaza Kasarani ilikuwa ni watume askari ili waeke protocol ambayo ingestahili. Watu wakiingia kwa gate walikuwa wanafaa waende wakikaa kabla, lakini si kukaa kule ndani. So haingekuwa na haja hiyo. Lakini kando na hilo pia sisi wa Kenya, ingawa tunampenda sana Raila, wenye tulikuwa tunampenda, wenye ambao tulikuwa tunamshikilia sana kisiasa, ni vizuri kutoka sasa tuanze kumpatia ile heshima. Kwa sababu ukiona leo ile heshima amepatiwa kule Nyayo Stadium, inatuita sisi si kuwa kukimbia kwa barabara. Niliona hata tukitoka airport pale Airtel palikuwa na accident ya pikipiki kadhaa na magari kwa sababu ya ile kukimbizana, watu hawaondoki. So ningeomba kutoka sasa wale watakuwa kule Kisumu, tafadhalini, tafadhalini, heshima ya baba ni kuona upendo, amani na umoja. Hiyo ndio heshima yake. Kila mnenaji leo amezungumza kwamba baba alipenda. So unapofanya jambo jiulize kama ni baba yupo ungelifanya vipi? Najua upendo ni mwingi, nia iko ya watu kutokea, lakini tunapotokea wacha tokee mapema ili mpangilio ambao umewekwa na serikali ukaoneshane nidhamu na pia tuoneshane katika umoja wetu.
Umesema mambo yanaweza kufanyika tofauti na ukiwarai wale ambao ni waombolezaji. Ninajua pia leo tumeona angalau imekuwa afadhali, lakini ukimsikiza jinsi ambavyo Oburu Odinga is pleading with mourners, ni kwamba kuna kitu wanajua, and I hope wale ambao wanapanga pia wanajua.
Yeah, asante sana kwa hii nafasi. Sikuwa nimetarajia hii wiki nitaamka niambiwe hatuna Raila tena. Na ukiangalia kila mtu, hakuna mwenye alikuwa anatarajia tunaweza mpoteza Raila hivi karibuni. Hata ukiona kwa media wakisema, tukianza kusema remains of Raila, like tunaona ni kama hapana, Raila hastahili hivi. Ningependa kutuma rambirambi zangu kwa Mama Ida, kwa watoto wake Junior, Rosemary na Winnie. Tunapoona labda unajiuliza sasa bila baba yetu tutakaa namna gani, lakini sisi tunawapa pole na tunajua sisi hatukuwa tumepanga hivyo, lakini Mungu naye Akaamua vile alivyoamua. Na jambo ambalo ningesema kulingana vile ndugu ya Raila amesema leo, mambo ya tear gas. Unajua Kasarani ni kusema tu ilikuwa kidogo. Sasa Kisumu, Nyanza, sasa kwenye anaenda huko ndio watu watajitokeza kwa wingi, na tungeomba sana askari wasikuwe provoked kutumia tear gas. Watengeneze protocols mapema kabla mwili ufikishwe mahali unafaa ufikishwe. Maana Kisumu huko Mamboleo unajua ni karibu na Kondele na tunajua watu wengi wako huko sana. So inafaa serikali itarajie watu wengi zaidi kushinda wenye walikuwa Kasarani. Ndio vile ndugu ya Raila amesema, hata kwa kifo chake tusimfuatishe tear gas. Tear gas ikuwa iliisha wakati alikuwa ako hai. Raila ametusaidia sana kama jamii, kama nchi, maana ndio nipata nafasi ya kuja kuzungumza studio freely. Hiyo democracy ni yeye alifanya. Hangepigania hivyo singekuwa napatikana kuja kusema kila nataka kusema kwa studio. Na tunatumai labda vile hayuko hivi sasa tuchukulie hapa pale tuendelee hivyo, kwa sababu tusipoendelea hivyo hii democracy itafika mahali ishe. Hata ukiangalia kuna sheria zingine zilipita hizo ambavyo freedom of speech. Hii freedom of speech mimi binafsi najua ni Raila, hangekuwa yeye hatungepata. Ndio maana hata tukakuwa na hii katiba mpya ni Raila. So tumpatie heshima zake mara mwisho hivi. Tusikuwe asipigwe matia gas hivyo kwa sababu ati watu hawana inaitwaje protocol, wanataka kufuata protocol. Unaweza panga mapema.
Ninajua wakati ambapo tunazungumzia hayo, nimemsikiza naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki akisoma majina ya watu wengi ambao walikuwepo pale, viongozi wa kimataifa kumuomboleza na kumwenzi Raila Odinga katika safari hii yake ya mwisho. Lakini wakati pia ameyazungumzia hayo, hatukuona hata mmoja kwa dakika moja kauli, hata kupata kauli ya kuzungumzia hata wale waliofika. Na pia wapo vinara wa upinzani, japo wanasema ilikuwa mipangilio ya kijeshi, ilikuwa itifaki ambayo ni ya hadhi ya kitaifa na ilikuwa imepangwa tu kivinginevyo. Lakini nawaona pia Wakenya katika mitandao wana hisia tofauti.
Kweli Liz, kuna jambo moja tu niliona ambalo sikujua ni kwa nini halikutendeka. Ukimwangalia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alikuwa katika hafla fulani kule, alikuwa ameenda kutuzwa kule London, na alikuwa kae kule siku 10, na aliposikia ujumbe huo aligeuza safari yake na akarudi the same day. Na nikimwangalia Kalonzo ni mtu amesimama na Raila katika uchaguzi I think 3. Na ni mtu alikuwa karibu sana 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 sana, na ingawa kuna tofauti ya mawazo kwa saa hizi, kwa sababu ni maisha yake, utajiri wa Raila ni historia ambayo yeye mwenyewe amekuwa akiipeana kila wakati. Na ingekuwa vyema angepatiwa nafasi, sijui ama ni serikali ama ni familia walipanga. Haya ni mambo ambayo hatukuona kabisa. Ndio unasikia kuna maswali, kwa sababu tumekuwa na wewe muda mrefu, hatujakosana, tumekuwa hata na wewe juzi tu hapa katika Azimio. So ni nini kilifanyika ndio asipate hiyo nafasi? So hilo ndilo sababu unaona Wakenya wanauliza sana. Ingekuwa ni, nasema tu si haki, lakini ingekuwa ni heshima. Inaweza kuwa si haki kwa sababu familia iko na mpangilio wake, but ingekuwa ni heshima tu kwa sababu huyu ni mtu ambaye wamepitia sana. Na ninataja sana kwa sababu nakumbuka 2023 nilikuwa katika haya maandamano ambayo tulikuwa tunafanya kama Azimio, na nilikuwa na hawa wazee wote wawili tukiwa pale tu kama chama chetu cha Jubilee na tukiongozwa na SG wetu Jeremiah Kioni katika hiyo Azimio team. Nakumbuka sana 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 mara mbili tuliangalia kifo na macho pale Kawangware na pale Kware Pipeline.
Ehe.
Na huyu ni mtu nikiangalia hayo mambo naona ni sehemu kubwa sana katika pia siasa ya Raila. Angepata nafasi ingekuwa vizuri. Lakini na hope labda wakati ulikuwa mchache kwa sababu ulikuwa na viewing saa 8. I hope kule Bondo, maana kutakuwa na hafla pia kama hiyo, huenda atapata nafasi. Kwa hivyo watu wasikate tamaa, huenda. Si mimi nipange, lakini ningependa kuona.
Huenda natumai wale ambao wanapanga kauli yako, kabla niingie katika swala lingine, na pia nimshirikishe Arnold, najua amekuwa nami kuanzia mwanzo.
Wengi wetu ambao tunaamini kwa Kalonzo. Kalonzo ni rafiki yangu. Tungependa sana kama angepewa huo muda aseme pole, kwa sababu tumeona ametoka mbali na Raila. Hata wakati tulikuwa tunataka apewe running mate hakupewa, lakini hakutoroka, bado akasimama na yeye, na tukaona alileta zile kura za kwa region yake zote.
Mara mingi tukienda hata maandamano, ulikuwa unaona Kalonzo wakiwa na baba wakipigwa tear gas, hao wengine wote hakuna mtu alikuwa hapo. So ingekuwa sana ni hekima kwa Kalonzo kupewa hata aseme tu pole, lakini tunatumai kule Bondo atapatiwa hiyo nafasi. Sidhani kama Bondo atanyimwa hiyo nafasi.
Okay. Wakati ambapo tunayazungumzia hayo, naona kwa mitandao Arnold, najua ulikuwa umeliangazia hili. Kwanza umesikiza walivyosema wale ambao ni wanakamati na umemsikiza vizuri Raila ambaye ni Oburu Odinga akibeg wale ambao ni mourners. Manake kuna kile ambacho kidogo anajua kuhusiana na watu wa eneo lile na jinsi ambavyo emotional it might be. Unadhani kama shughuli hii haijapangika kama tulivyoona Alhamisi, huenda ikawa tofauti zaidi?
Nilikuwa nimelizungumzia mapema na
Najua umelizungumzia, ila umesikia kwa mara kutoka kwao
nadhani tusiwaachie wale ambao wameathirika na kifo kama Dr. Oburu kufanya kazi ile ambayo ingefanywa na watu ambao rais amewapatia jukumu na resources kufanya kazi hii. Kile ambacho tuliona jana is a failure in planning. Ile umati tuliona jana ni umati ambao ungekuwa manageable. Haikustahili watu waumie na watu wafe. Vile nilisema mapema, I don't see a reason why Murkomen went to Mumbai. He should have been here planning. Sioni reason kwa nini Sakaja alienda when Sakaja had capacity ya kupatiana auxiliary support to the organizing team, especially mobilization, kupanga watu na kufanya kazi ingine. That is the best gift those two young men who consider themselves mentees wa Raila wangempatia. I know, na nimesema kule kwetu ambako tunatoka, vita vya matanga tunapigania kwa matanga, hatungoji tutawaambia baadaye. So mtu asituambie kuwa tuwa correct baadaye. No, if they mess up, they have messed up. Raila atakufa mara mbili. For yesterday, the planning committee and some people who have got the capacity ya kufanya kazi, kwa sababu Liza, wacha nikwambie hivi, at an intense operational level within government, there is a level where the PS cannot take some decisions. The room, the level of decision making might need a higher level ya mtu mwenye ataenda kwa cabinet apeane aseme kuwa tulichukua hii decision, I owned this decision kwa sababu ya the need of the hour. So as that short time ile yenye hakukuwepo, the results ni hizi. Na nikasema mapema kuwa hatutaki kuona hizi press conference za hawa watu hii jioni, waende Kisumu mapema mapema, serikali iende Kisumu, kwa sababu miaka 10 iliyopita uliona wakati ule tulikuwa tuna mzika Otieno Kajwang', the masses that were in Kisumu, hata zile zilikuwa hapa jana Nairobi hazifikii kile kilikuwa Kisumu wakati huo. We expect lessons za jana wamezisoma
na wame upgrade
na wame upgrade. We expect them to do work better kwa sababu wamepatiwa amri ya rais. We don't want to see excuses and explanations. Let them do their work because rais aliwapatia jukumu na akawapatia resources zote na support yote ile wanahitaji. We do not expect excuses kwa sababu ni lazima pia tuwache watu pia waweze kuomboleza, and they will, na wataomboleza kwa ile njia ya Raila.
kwa njia ambayo
They will do it the Raila way. Kwa hivyo whatever happens, let us not keep on making it look like the committee somehow cannot do its work.
and let them.
They have been commanded by the commander in chief na akawapatia amri ya rais, lazima i count for something. The president's directive must count for something. And when you've been given a high calling like what they have been given, let us not get into this. We have got this pattern in this country where people are given work and somehow we have to explain their failure around. That particular practice must stop.
Leo nimeona familia za wale ambao walipoteza wapendwa wao jana, na ni jambo ambalo halikustahili, labda lingeepukika, zikiomboleza.
Si labda. Liz, jambo hilo si kuwa labda lingeepukika. The masses at the airport zilikuwa manageable. Nimeona serikali hii ikiweza kumanage bigger crowds than what was at the airport. We would have taken care of it. Pale Nyayo Stadium, huu uwanja haukukuwa na hata ile capacity ya kusema imejaa sana. Juzi tu tumekuwa na CHAN. The multitudes were bigger than that. We were able to manage that. Therefore, zile losses zilitendeka jana, the injuries are unacceptable and we must as a people always expect more. Let us not normalize Failure. Let us not normalize watu kufanya kazi kiholela holela and somehow we explain them away. We expect that after this, the committee will take responsibility and find ways of making amends, but we cannot normalize mediocrity.
All right. Wakati
Kidogo tu niongeze Liz. Hiyo jana nimesema kabla utangaze tunaenda pale, maana umebadilisha. Hakikisha umetayarisha, hakikisha umeset up the security apparatus, ndio watu wakianza kufika juu. Hata by the time walikuwa wanatangaza nilikuwa Thika Road na nilikuwa naona watu hawakuwa wengi kwenda kule. Wangepata askari tayari wamejipanga na wako tayari kuelekeza watu, hakungekuwa na hayo. Just lack of proper understanding of the moment, hiyo tu. Wakati waliona hiyo shida airport wangefanya hivyo. Jambo la pili, nafikiria hata kesho na kesho kutwa hadi Jumapili, ningeomba kwa maoni yangu, watoto wa Raila wa kisiasa ambao wamechaguliwa kutoka eneo la Nyanza ndio wataamua kama kutakuwa na amani ama hakutakuwa. Kwa sababu gani? Kila mheshimiwa ana sauti yake na anasikizwa. Ukisikia hii pressure imetoka sasa kwa Mheshimiwa Oburu Odinga, inamaanisha kuna shida kidogo ambapo hawa wabunge hawajaenda tayari. Tunaongelea askari, lakini raia anasikiza kiongozi wake. Raia akisikia kiongozi wake amesema hivi, nilimuona kama Babu Owino wakati walikuwa pale bunge, alitoka juu.
Bunge.
Wabunge walikuwa wanajaribu kuongea, lakini Babu akitoka juu alipata nafasi kidogo ya kusikizwa, lakini the magnitude was even bigger than him.
Pia jana kwa msafara.
I saw him hata alitoka na pikipiki pale.
Yeah, pia jana kwa msafara Gladys Wanga akaongelesha ndio watoto.
Yes. Gladys Wanga alipoongea anasikizwa. James Orengo akiongea anasikizwa. Ni mwito nataka kufanya kwa wabunge wa ODM wanatoka ile region, wachukue usukani kwa sababu wanasikizwa na wazuie kutoa matamshi ambayo yanaweza leta confusion kidogo.
Kila mtu achukue nafasi yake. Wakati mgawanyo. Wajua wakati unalizungumzia hilo Arnold, Kevin na Kagai, ni kwamba ninaona kwa mitandao Babu Owino ana allege kwamba kuna wenye wanataka kumvamia kutokana na ushawishi wake. Tumemsikia tayari ambaye ni waziri wa kawi kauli yake, na nikawa nikifikiria, really, is this the right time for this
Kuna jambo ameongelelea pia nikaogopa, kwa sababu lazima litaleta misisimuko. Angetoa msimamo wake na mwelekeo kwa watu wake, lakini kusema sisi kama ODM tuliwachwa hapa, tutazidi hapa, tutatembea hapa, inasisimua hisia tofauti. Unakumbuka ni juzi tu kumekuwa na maandamano Migori kwa sababu ya Ojwang. You saw the kind of demonstration there even when they were still in government. There is a team ambapo wanafeel hawajaridhika exactly na how mambo yalivyo. So ningeomba hawa wabunge wa ODM, whether mna feel you are comfortable in government or not, it is time for Raila Odinga. It is not 2027. Let us depart from making remarks concerning 2027 where our political parties will be or the succession.
or even the succession?
Si tayari NEC imekaa chini ikasema Oburu Odinga ndio the acting party leader. Yaishie hapo mambo ya nini? Succession. Sasa tukae kwa mambo ya nini?
Ninajua ya kumon Raila Odinga.
Ya mazishi, heshima ya Raila na historia yake.
Kabla sijakuleta Ayodi, wacha tumsikie Maliba kisha turejee kwako.
Nadhani wakati huu it's important that wa escalate, wa de-escalate kila mtu, kila side. Ndugu yangu Babu Owino, ningemuomba sana aongee na wafuasi wake na watu wake kwanza, watulie. Hata kama kutakuwa na provocation, waruhusu baba apumzike kwa amani, matanga yake ifanyike vizuri. Let him call to order his forces, he has got supporters. Asilalamike tu kuwa kuna watu wamempangia, ajipange vizuri, ahakikishe kuwa tusiharibu matanga ya mzee kwa sababu ya hizi differences na watu wengine. Na the other side, whoever is organizing on the other side, please call your forces to order. Step down, kila mtu adeescalate. Let us first of all celebrate Raila's life. Let us first of all mourn him. Let us send him off. Let us not turn his funeral into an arena of succession politics na kuvuta ni kuvute. As in, that is one appeal that is important. People are raising their stakes on either side. So people raising antes on either side, all of them call back. There is no loss in allowing, actually, Let's just allow the people who are mourning Raila Odinga, let's just allow ourselves, including themselves, let's allow ourselves to mourn and celebrate Raila Odinga. The rest will fall in place. What will be, will be. Yeah.
Umesema what will be will be. Najua umetoka eneo hilo na wakati unasikia hizo kauli, manake it feels like kila mtu ako na kitu chenye yeye anatafuta kwa wakati huu, na kama alivyokuwa amesema Arnold Maliba hapo awali ni kwamba kuna watu wanakaa, they are in a race na wanaona muda ni kama unawapita, lakini haya matamshi, are they not raising more tension amongst the mourners?
Yeah, actually right now vitu ambavyo wanasiasa wanaongea ziko na uzito. Unaona kama ile kauli ya babu hiyo already inaanza kufanya hata wale wenye wangemkaribisha tu lakini hawamsupport, unaona, oh, kumbe unataka kutake over baba. Kuna wale wanamsupport na kuna wale hawamsupport. So mimi ningependa hivi, I would say that let's treat Raila's funeral as someone who was special to this country. Tusifanye kama yale matanga ambayo huwa tunafanya tukitafuta kura kule chini. Kienda huko tunaingilia wenzetu, tunasema fulani fulani. Kwa ya Raila wacha tumpatie heshima yake, ni mzee ambaye anastahili heshima. Tumeona yale ambayo anafanya. So tukitoa kauli zingine utapata hata mtu akipatiwa ruhusa ya kuongea hiyo siku ambayo anazikwa. So kuna yale matamshi ambayo ukiongea unataka yani umati ifurahie, lakini ile hali umegawanisha watu hapa na pale. So mimi ningependa Raila apewe heshima yake kama Raila. Tuachane na mambo ya siasa, tuachane na nani atachukua after yeye, tuachane who will be who, kwa sababu tunajua Raila amelea wanasiasa wengi, tunawaona wenye angekuwa yeye, hata wengi kule Western. Kama angekuwa Raila hawangekuwa penye wangekuwa. So muda huu si ule wa kusema nani anafaa achukue after Raila. Muda huu ni wa kumsindikisha Raila vizuri, kuna heshima zake. Tukishamsindikisha after that we'll talk about 2027 baadaye.
Ile demokrasia ambayo Raila Odinga amemiminiwa sifa kwake siku hii ya leo, ule wito ambao umetolewa na viongozi mbalimbali, mwanzo tumeafikia, nimemsikia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akisema kwamba inastahili kwamba Raila Odinga, ile demokrasia, ile haki aliyopigania kwa Wakenya, we do not go back against that. Na nikawa nikifikiria mahali tupo kama taifa, are we able to keep that legacy alive?
I think kwanza ni kuappreciate a lot, a lot. When I was listening to my party leader, His Excellency Uhuru Kenyatta, ungesikia anaongea sauti ya taifa. Na tukichukulia sauti hiyo, alikuwa kitu ya kwanza ni kuunganisha. Na after kuunganisha akasema hatutapoteza yale tayari tuko nayo ambayo ndio baba alikuwa anazidi kuyapigania. Na tukisikiza hiyo sauti aliisema hata mbele ya serikali. Serikali ambayo ilichukua nafasi ya kuhakikisha wamepitisha bills ambazo za kupunguza haki yetu ya maongezi. It's a very controversial thing that was done on the same day, even before the news broke. Na ukiangalia hata masaa bill zilisainiwa, tayari ripoti ilikuwa ishafika Kenya. Unashangaa tulikuwa tunaharakisha nini? Na bill zingesainiwa hata kama ni next week Wednesday or the other day. What were you trying to do? Ndio unasikia naye Uhuru anasema ya kwamba zile vitu ambazo tayari tuko nazo, alitaja mambo mawili.
They say the time waits.
Mzee Jomo Kenyatta na Mzee Oginga Odinga walituambia tushikilie na tutetee na tulinde uhuru wetu ambao walipigania kwa damu. Alafu amerecognize naye safari ya baba ya kupigania demokrasia, haki za binadamu, kwa sababu ameanza kuona zinaanza kurudishwa nyuma. Amesema nazo hizi, akasema pia tunaapa ya kwamba tutazilinda, tutazipigania kwa sababu yetu na vizazi ambazo vijazo. Kwa hivyo hata katika haya mazishi, one of the key principle ya hiyo mazishi wanafaa kuembrace ni haki ya kuhudhuria, kuonekana na kumourn na kuzungumza.
Wakati ambapo unasema tushikilie hapo, Arnold, umeona jinsi ambavyo shughuli zinatekelezwa katika taifa hili.
Tushikilie hapo tu.
Wengine waliingia broad based na wakaona ni wakati wa kupendekeza baadhi ya miswada ambayo wakati huu labda ni sheria. Are we able to keep that legacy ya Raila Odinga?
Kwanza kabisa ni kusema hivi, zamani kulikuwa na Raila mmoja. Leo hii kuna Raila kwa mamilioni. The spirit of Raila caught on. Na vile nilivyosema mapema ni kuwa last year kulikuwa na crash program ya kuproduce as many Raila Odingas as possible. What was happening last year was a crash program ambayo ili end up kuproduce, it was a rite of passage ya watu wengi sana kwa mamilioni kujoin hiyo practice ya kukuwa Raila Odinga. Kwa sasa the spirit ya Raila Odinga is no longer embodied in an individual. It has been democratized na watu wengi sana wanayo. Kwa hivyo ukidhania kuwa ukimzika Raila basi then ile kero la mtu ambaye atafanya oversight, mtu atauliza maswali, mtu ambaye they can hold government to account, at sasa amepumzika, unaweza kupumzika, ole wako, kwa sababu sasa kuna maraila in millions. They are all over, they are empowered. In fact, Raila's death for me is a force multiplier to what Raila lived for.
Yeah.
Going forward, kwanza kabisa tunajua kuwa tumeachwa kama mayatima.
Ni ukweli.
Kuna jambo watu wanapenda kusema kuna mayajane pia.
Pia kuna wajane.
Kuna mayajane.
Kuna wajane.
Sema nyinyi wote ni mayatima.
Wajane.
Kwa sasa tunajua ikikuja kwa oversight,
Wewe yatima.
Yes.
tupo peke yetu. Kwa hivyo tutapambana kwa sababu tunajua we are alone. So they do not expect us that tutapigana vile tulikuwa tunapigana kama Raila yuko around. Tulikuwa tunajua kuna baba yule mwenye hii vita ikichacha atatushikilia fimbo. Kwa wakati huu there is no shield between them.
Kumaanisha kwamba vita vitakuwa zaidi.
Na sasa tuko wengi sana. Kitambo kulikuwa na baba mmoja. Kwa sasa kila mtu ni kababa Raila pale penye yuko in their own small spaces.
Kila mtu ni kababa.
Pale TikTok, pale
Kila mtu kababa sasa.
Kababa.
Twitter, kila mtu ni kababa kivyake. Kwa hivyo what I see is that Raila's death is actually a force multiplier. Na watakutana na vita vya kimataifa. Hao watu wenye wanajaribu kupinga ile progress tumemake, they will actually meet war, ile level intensity ya ile vita watakuwa mbele. Kama for example, Liz, wacha nikwambie. Hapa ambapo tupo tuliona ule mchezo ambao ulichezwa pale State House siku ile Raila alikufa. Wakakimbia haraka haraka in total disregard and with a lot of insensitivity, wana sign bills zile zenye ziko controversial.
Sign bills
It's not like we didn't see, but we have suspended normal programming so that then we allow ourselves to mourn and celebrate Raila.
until Raila. Exactly.
We will
But
Then come.
be back.
we will revisit.
We have not forgotten.
In the spirit of Raila,
Hapo tumeweka tu koma, we will be back.
We will revisit. Yeah.
And when we come back, they will wish Raila was alive.
In short, mnasema kuanzia sasa Wakenya wamejua ni wakati wao kuchukua manto na
Yes. Ndio hiyo.
Na
kulinda kile ambacho.
Saizi hatuna Raila ambayo tuna.
last year kulikuwa na crash program, it was turbocharged, ilikuwa ya watu wengi.
Yeah. Na vile Maliba amesema hivi, kwa sasa hivi tunapatia mzee heshima zake, tumalizane na yeye tumzike. Kuanzia Monday onwards, tuta revisit hizo 8 bills. Kwani alikuwa na haraka ya nini kusign?
Tutakutana mundu kwa mundu.
Kwa sababu Raila ametupatia freedom of speech, hiyo nini alitupigania. Tunakuja kuna hiyo bill ya sijui cyber what. Wanasign haraka haraka. Haraka ilikuwa ya nini? So ndio maana tunasema saa hizi tumetulia kwa sababu tuko na heshima kwa Raila.
Hatujatulia, tumesuspend normal programming until after.
Tumesuspend. Tukimalizana na Raila hivi, tuna revisit.
Umesema jinsi ambavyo Rais William Ruto alisuspend his normal duties na programs, nyinyi pia mmesuspend.
Ndivyo pia sisi tumesuspend. Tumesuspend
He did not suspend. What the president did is that he took advantage of the national mourning to sneak in controversial bills.
he took advantage.
We saw, we took note.
But they were passed in parliament.
No, we expected him to do a memorandum reading the national mood and changing and not trying to shortchange us. We saw, we took note. But for the time being, we have suspended normal programming. We will deal with them mundu humundu after Baba's burial.
after Raila is
Something else, Liz, I'm also looking at this. Umesema, ndugu yangu umesema the spirit of Baba imesambaa sasa kwa vijana. Kwa Biblia kuna wakati Jethro aliambia Musa, hii roho uko nayo, ita wazee saba tuwagawie kidogo kidogo tu wakusaidie kazi. Baba alishagawa hiyo roho kwa sababu kila siku alikuwa anasimama na anaongea, na alikuwa anapata intelligence ndani ya serikali ya kulima serikali. Kwa sababu gani? Kila Mkenya alikuwa anaheshimu sauti yake. Na saa hii it's a call to our generation. It's a serious call, and I'm appealing to us, the millennials and the Gen Zs. It's our call now to stand for our country. Tumemfuata baba, tumefuata viongozi wa taifa wakipigania haki za kibinadamu na everything. Tumewafuata. In 2024 June tulitest our capacity.
na tukaona tuko na nguvu.
Na serikali ikaona kwamba hawa wamekunywa ile roho ya baba ya kutetea taifa.
Tuko na nguvu.
Patriotic spirit came upon us.
Nakumbuka Liz ni baba alifanya tukatulia.
In this year anniversary ya the same, pia serikali ikafeel kumbe Hawa watu wanajua chenye wanafanya. Na if the government saw what happened in the airport and Kasarani, especially the airport, maana nilisema nishafanya kazi airport, security protocol the airport ziko juu sana. The government needs to understand Kenyans only need a reason.
To go.
Only need one reason.
Kwa hivyo Rais
In airport, the reason was mourning and receiving their hero.
Reason tuko nayo sahi.
The next reason, mess with our constitution, mess with our freedom, mess with our rights.
mnasema in short,
You will see even bigger than what happened in the airport.
unajua mmeanza kuchemka na nimekumbuka we are in morning state.
Liz, Liz, haraka tu
Niruhusu ni
Tumesuspend.
ningependa tu kumwambia kuwa we do not need a reason, a new reason kukasirika.
We already have one.
We even tunaweza kuwa na reason kama we don't like how they look.
Yeah.
Wacha bwana, wacha kidogo hapo, nimewakataza.
It's reason enough.
Niruhusu niseme hili hapo kesho, mipangilio ya kutazama mwili wake kinara wa ODM na shujaa wa taifa hili ni kuanzia hapo mwendo wa saa 2. Iwapo wewe ungependa kuwepo pale katika ukumbi ule ama uwanja ule wa Kenyatta kule Kisumu, saa 2 huo umefika, na mwili huo unatarajiwa kusafirishwa hapo kesho asubuhi ili kwa Wakenya wapate nafasi ya kutazama kwa wakati ambao utawekwa na ile kamati kuanzia asubuhi huo wakati hadi baadaye, na kisha mwili huo unatarajia kusafirishwa kwa barabara siku hiyo ndio hadi pale nyumbani kwake Raila Odinga ambako ni Siaya Bondo, kisha Wakenya kule, na ninaamini ni wale wachache tu ambao ni viongozi watapata nafasi. Lakini kumbuka siku ya Sunday ambayo ni siku ya Jumapili, Wakenya pia watapata nafasi kule kuweza kuhudhuria mazishi hayo, lakini katika university, nakumbuka jina nitakwambia dakika moja ijayo. Kisha hayo yote tutakuwa tukiyapeperusha hapa kwa njia ya moja kwa moja kupitia wanahabari wetu wote popote pale walipo, kuhakikisha kwamba tunakujuza yale ambayo yanaendelea kwa njia ya moja kwa moja. Lakini siku hii ya leo pia kumbuka tutakuwa na face kuanzia saa 3 ambazo zimesalia dakika kidogo, ambapo pia tutakuwa na wale ambao ni wanamuziki, watu walio katika taaluma ya utumbuizaji wapate kumwomboleza pia Raila Odinga kwa njia ambayo wanafahamu. Lakini kabla sijakamilisha awamu hii, ninawapa nafasi kila na mmoja kuweza kutoa kauli zake. Huenda tusipatane kabla ya mazishi hayo, lakini kama nitawahitaji pia nitawapa nafasi kurejea hapa.
Kwangu ni kusema tuzidi kukaa na amani, tuzidi kupendana. Maombolezi ya Raila Odinga yametukumbusha kwamba sisi ni watu moja. Haijalishi rangi, dini, kabila, haijalishi. Kama jinsi ameombolezwa leo na tumekumuona, wacha tukae kama taifa moja, tumpe heshima yake. Unakumbuka tarehe 20 tunasherekeanga Mashujaa Day. Na hiyo Mashujaa Day sasa tumepatiwa kuanzia jana, tunasherekea shujaa mmoja kwanza, maana amefanya kazi, amemaliza kazi yake na matawi yake ya heshima lazima tumpatie. Mimi lazima nitasafiri kwenda Bondo, kwa hivyo najua kuonana hapa itakuwa ni after Tuesday. Lazima tuende pale tumpatie heshima yake kama shujaa.
Nimekunikumbusha Raila Odinga mwenyewe alikuwa anasema Tuesday.
We are very ready for Sunday.
Utapatana Tuesday.
Mimi ningependa kusema kuwa kuna lessons, mafunzo kadhaa tulipatiwa kutoka kwake Raila. Na juu ya hayo mafunzo yote, muhimu kabisa ni kuwa Raila ametufunza sisi kukuwa na resilience, kupenda nchi yetu, na kando na mengi kabisa alitufunza politics of consensus. Sisi ni watu ambao tuko na background tofauti, that kuna unity in diversity and that our diversity is actually strength. Nimechagua kuwa mimi sitamlia Raila Odinga. Nitamsherekea tu kwa sababu maisha yake yamekuwa mazuri, ametengeneza nchi kwa njia ambayo kidogo inaweza kutupeleka mbele. But there is one thing Raila taught us, that change is possible. Change is possible.
Very.
Watu walikuwa wanapiga kelele hapa hivi, hakutakuwa na mkate nusu, hakutakuwa sijui na nini nini, haiwezekani. Alafu baadaye unawaona wanaanza kusema my brother Raila Odinga, change is possible. Walikuwa wanazunguka kila pahali wanaita mzee sijui nini mgoroki, kisha hapo kwingine unaona wanasema my brother and I. Raila taught us one thing, change is possible. And to further that, one of those things kwa wale ambao hawataweza kwenda Bondo, pia sisi tusiende huko wengi sana, is that Raila's burial place can actually be a shrine Of democracy and we can visit when we want. Every time we want to renew his lessons and stuff, we can visit Bondo, and we hope that wherever they are going to bury him, a mausoleum, a place where we can actually go. It's not bad to actually go to a place to remind yourself. We go to other places, kule tulitoka, sijui tulifanya nini. We can visit later on. Sio lazima sisi wote tuende Sunday tujazane na tukose hizo vitu zingine. Wale ambao wataweza kukosa kuenda huko hivyo, tutapanga safari na tuende kuhiji. That becomes hiji ya democracy kwenda mbele.
Naenda kujikumbusha mengi zaidi.
We have learned a lot from Raila na tunampromise kwamba tutaendelea mahali aliwachia. Last year we had told him that relax, we will pick up from where you left. Na sasa hivyo ndio tumepata hiyo nguvu kabisa kutoka vile tulimpoteza hii wiki kuendelea sasa itakuwa zaidi ya yale ambayo ametufanyia. Raila ametufunza kwamba patience is key na you should not give up easily. Tumeona what he has done, he has tried to be president for seven, but he never gave up. Na hatutawahi tokea kiongozi mwingine hivi karibuni kama Raila ambaye anaweza kuwa na ushawishi kwa zaidi ya 30 years, mtu ana ushawishi kama Raila hivyo. Na tumeona Afrika so far kwa kifo ya watu wawili ambacho watu wametokea kwa wingi sana, ambayo ni Magufuli na Raila. Hao wengine wote hakuna yule ambaye wananchi wametokea kwa in such large number.
Ambao wameenda, walio hai bado hatujaona na tunashukuru.
Na hata kama kwa wale ambao wako hai bado hatujaona yule ambaye ako na umaarufu kama wa Raila, mwenye hata kitu ikamfanyikia saa hii atakuwa na nguvu kama ya Raila.
Umeanza kukua judgmental. Relax, relax.
Ni ukweli, hiyo ni ukweli.
Ile unajua, sidhani kama Kevin anamaanisha kwa ubaya. Nasema kwa wale ambao bado wako hai, we wish them all the best.
Najua.
Fanya kazi, fanya
Fanya
Hata nyinyi
kazi.
kazi.
pia, si mnajua nyinyi ni viongozi.
Sisi tu, ni sisi, sio wao.
Uzuri ni kwamba nyinyi ni viongozi and we wish you all the best as well. Anyway, umekuwa ni wakati mzuri tu katika awamu hii ambayo wewe mpenzi mtazamaji wa TV47 umepata nafasi kuwa nasi, na labda nikupeleke katika mambo ambayo yametendeka siku hii ya leo, ni pamoja na masuala ya maombolezo na ibada ya wafu ambayo ilikuwepo siku hii ya leo, kamati ambayo ni ya andalizi ya masuala ya mazishi haya ya kinara huyu wa taifa Raila Odinga wamepata kutueleza kwamba kesho shughuli hiyo inatarajiwa kuwepo pale katika ukumbi ama uwanja ule wa Kenyatta Stadium pale Kisumu kuanzia saa 2. Nakumbuka Wakenya wote ambao watapata nafasi, kuna mipangilio na ombi la kila mmoja ni kwamba patakuwepo na amani, atakuwepo shughuli hizi zikitendeka, kutakuwepo pia na mpangilio ambao utawawezesha kila na mmoja kupata nafasi. Wakati naondoka, siku zote kumbuka jina njema zaidi kama hili la Raila Odinga hung'aa hata gizani. Kwa heri kwa sasa, ninaondoka, lakini saa 3 dakika kidogo ambazo zimesalia atakuwepo hapa Betty Kyallo, na ninaarifiwa kuwa atakuwepo na Akothee, Prince Indah, watakuwepo MC Jesse, wote kwa pamoja. Na ninatumai kwamba nitacheza kidogo, wajua nimekuwa nikiomboleza, lakini ninatumai kwamba nitapata nafasi pia ya kufurahia wakati ambapo Betty atakuwa akiingia hapa. Kwa heri kwa sasa, jina langu Elizabeth Mutuku.